Chama cha ushirika cha halmashauri ya bandari nchini kimeunga mkono hatua ya bunge kuondoa kigezo cha utozaji riba, kikisema itaboresha biashara ndogo ndogo pamoja na miradi iliyokwama. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Mjadala wa bunge la seneti na lile la kitaifa kubadili kipengee cha utozaji riba na mikopo umepata uungwaji mkono na baadhi ya washikadau kutoka vyama vya ushirika.
It will make an improvement in the sense that these small and medium enterprises will find a way on how they can get borrowing. And by extension, these people are also, they are the consumer, the SACCO membership are also the consumers, in the sense that the SACCOs also give their members loans. They have small and medium enterprises, businesses.
Kinyume na mtazamo wa wengi, wadau hawa wanadai kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo ndio watanufaika zaidi, pamoja na walio na miradi iliyokwama kutokana na ukosefu wa fedha, hivyo basi kuchangia pakubwa kwa ukuaji wa uchumi.
The contractors, small and medium, be it those that have gotten tender from the counties, from the wards, or wherever it is, money has not been flowing. And this has also been a hindrance that to the economic growth of the country.
Rais Uhuru Kenyatta amekwisha tia sahihi mswada huo ambao unatazamiwa kubadilisha viwango vya riba na mikopo nchini, hasa kupitia benki na taasisi za utoaji mikopo nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.